Karibu tena mtazamaji. Wanaharakati wa haki za binadamu jijini Mombasa wameiomba serikali kueleza sababu za kumzuilia Mwagodi Mwabili bila kumfungulia mashtaka rasmi. Wanaharakati hao wakiongozwa na Walid Sketi, mratibu wa ukanda wa Pwani wa Vocal Africa, wamesema kuwa maafisa wa uhamiaji katika mpaka wa Lungalunga walimzuia Mwabili kuvuka na kuingia Tanzania kwa shughuli zake binafsi. Inaripotiwa kuwa alizuiliwa usiku kucha baada ya kukamatwa Jumapili na kisha kupelekwa katika kituo cha polisi cha Bandari Mombasa kinachotambulika kama kituo chenye ulinzi mkali katika upande wa Pwani. Afisa wa maswala ya dharura shirika la Muhuri Francis Auma amesema kuwa Mwabili amewaarifu baada ya kufikishwa katika kituo cha polisi cha Bandari kwamba alikuwa anaandaliwa kupelekwa makao makuu ya DCI jijini Nairobi.
Mwabili amekuwa under duress kwa masaa 18 baada ya yeye jana kushikwa mpakani Lungalunga kiobelaobela na kuandiwa over kwa Lungalunga Police Station. Na immigration tumewapigia, tumewafatizia, wanasema hao walipata alert kutoka kwa DCI Nairobi. Hatuelewi what is happening. Mwabili has been here Voi almost some months. Kama ni kumshika wangemshika, kama ana issue wangemsummon.
Hili tukio la Mwabili limeanza pia kututia tumbo joto wanaharakati, haswa wale ambao wamekuwa katika mstari wa mbele wakiweza kuyaongelea maovu ambayo yamekuwa yakifanyika katika serikali zote tatu za nchi ya East Africa, na vile vile pia wale ambao waliweza kuwa detain kipindi kile walipokuwa wakitaka kuingia Tanzania.
Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Mwabili aliweza kurenew passport yake na hakujulishwa kuhusu haya mambo yote. Leo yeye anataka kusafiri kuelekea nchi ya Tanzania, anaweza kuzuiliwa na nchi ya Kenya. Inajulisha wazi ya kwamba the Kenyan government ndiyo ina perpetrate haya mambo yote ya utekaji nyara ya Wakenya nje ya nchi ya Kenya.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kuchukua pumziko la pili fupi mno, na nitakaporejea nitakuwa nakuletea taarifa za michezo. Usiondoke.